Nataka nishukuru sana Wakenya kwa sababu Wakenya wameanza kufunguka akili, Wakenya wameanza kufunguka macho ya kwamba kuna ukumbafu Kenya yetu. Tulikuwa tunasema ukumbafu ya one term, na wakati imefika, tulikuwa tunawabembeleza tu. Hapa nyuma walikuwa wengi, tulikuwa tuna mark time. Wakati imefika tutawabembeleza, na wakati hii imefika ni saa hii sasa. Kuna mtu alikuwa ameitisha maandamano, na wacha niwaambie watu wa one term, serikali haiendangi hasara. Wengine wanasema ati maandamano ilikuwa successful kwa sababu biashara haikuendelea. My friend, ushuru yenye serikali ingeokota jana lazima tu itaokota. Serikali haiendangi hasara, inakuanga ishabajetia ile ushuru, bado haijatoka, lakini washaibajetia ile pesa ambayo serikali inaweza kuwa ilipoteza jana, ipatie wiki moja, lazima ikuwe imerokota hiyo pesa. Kwanza saa hii wale vijana ambao walishikwa 353 wanaenda kulipia hiyo ushuru. Kuna wengine wanakamatwa tu, hata hawa wakitoka hapo usiku watakamatwa tu mpaka serikali haiwezi enda hasara mpaka ikamata kamata hawa vijana, hiyo pesa mpaka iingie.
Wewe kuweka example na mimi wewe. Hao ni
So mambo ya kusema ati oh, biashara ilisimama, zile serikali ilipoteza mamilioni ya pesa. Nani alikuambia serikali inapotezanga pesa? Lazima serikali target yake ya ushuru iingie. Na President William Ruto mtu mjanja anawapimia jinsi ya kudili na nyinyi. Ashajua ni sehemu gani kunaweza kuwa na maandamano, ni watu gani wako na ujinga, ni watu gani wako na shida. Wengine wanapiga tu hapa kelele, hawawezi enda maandamano. Na walikuwa wanatakana waende. Sisi tulikuwa tunataka waende, hawakuenda. Mr. Speaker, nataka kuambia James Orengo namna hii. Orengo yeye ni mzee na tunakuheshimu. Na kama Orengo ulikuwa una feel ya kwamba unaweza ongoza maandamano, mimi nilitarajia Orengo akuwe Siaya, Sifuna akuwe Nairobi, wakina Caroli Omondi wakuwe kule Homa Bay, at least kila mtu akuwe kwa sehemu yake. Sasa wamekuja hapa Nairobi kudanganya danganya hapa watu, alafu nikaona wakaingia kwa gari wakawacha wale wamama kama bado wanatembea chini. Nikauliza, hawa watu ndio watu mnategemea kabisa ati 2027 watoe William Ruto? My friend, saa hii watu wazungumzie mambo ya maendeleo, hakuna mtu wa kutoa William Ruto. Hao watu hata hawawezi hata sikizana hao wenyewe kwa wenyewe. Rigathi Gachagua yeye alikaa kando. Yeye mambo ya maandamano hayuko, yeye anajua, ashajua huwezi toa Ruto. Yeye ameshatulia hivyo. Orengo anajua huwezi toa Ruto, lakini just looking for relevance. Mimi niliwaambia Orengo alianza kuandamana 1969. Orengo ameandamana 1982. Orengo ameandamana 1992. Orengo bado anafikiria mambo ya maandamano. Huyo ni mtu ambaye anaweza leta maendeleo kwa nchi, hata kwa kaunti yake tu anaweza leta maendeleo. My friend, we need leaders who can actually contribute to the development of the country and development of their counties. Huwezi kuwa na sijui wao watu wenye wanapigianga malawyers kama governor. Imagine Orengo is not behaving like a governor. Sahi governors wote wako kwa counties zao wanang'ang'ana na kulobby development. They are lobbying for opportunities. Orengo naye anapeleka vijana, anawapeleka waende kukufa kwa hii barabara. Nataka kuambia Orengo namna hii. Orengo, unajua 2007 Wakenya walikufa kwa maandamano. Unajua 2013 Wakenya walikufa kwa maandamano. Unajua 2015 Wakenya walikufa kwa maandamano. Unajua 2017 Wakenya walikufa kwa maandamano. Hiyo yote mbona anniversary ya 2024 ndio unapatia priority? In fact, Orengo should be one of the people ambao ndakana wasimame strong na waseme if it's about anniversary, let us remember those people. In fact, wale watu ambao walikuwa ma heroes are those people who died in 2007. Those who are people who are fighting for real democracy. Walikuwa wanapigania haki ya demokrasia. Wachana hawa wajana hawa. Lakini sasa hizi familia zingine zote mnazisahau, wanataka tu kuzungumzia wale wa 2024 peke yao. How special are they? How special are they? Kuna parents walipoteza watoto wao zile miaka zingine za uchaguzi, inatakikana pia nao wakumbukwe. Na mimi hata nilikuwa against the government kusema ya kwamba it's compensating these people. Kuna maneno ambayo huwa inazungumziwa hapa mnachukulia ni mchezo. Kitambo maandamano haikuanga Central na maandamano ilikuanga tu Nyanza peke yake. Wakati imesemekana ya kwamba waathiriwa wa maandamano wanakuwa wanalipwa, wanakuwa compensated. Sasa hai kila wakati maandamano Central. Kidogo tu hivi hadi mvua imepotea maandamano. Oh, wataka wajenge hospitali Nanyuki, maandamano. Sijui nini kidogo, sijui ngamia zimekula mahindi ya nani, maandamano. Kwa sababu wanajua kuna kulipwa. Lakini wakati maandamano haikuwa inalipwa, hawakuwa wanaandamana.
That is why mimi nawaambianga watu wa sana wanatakanga tu opportunity, yaani kitu ambayo itawapatia pesa. Saa hii mtu alisema kitambo ilikuanga ati ukimwi ni ya Nyanza, ukimwi ni ya Nyanza. Wakisema saa hii sasa ati wanalipa watu wa ukimwi, sasa inakuwa sasa ndio wako na ukimwi wengi.
Sasa iko Tharaka Nithi sasa.
Yaani kwa sasa Central hapo sasa ndio wanasema sisi ndio tuko na ukimwi sasa sisi juu walipwe. Sasa hiyo imekuwa ni kitu ambayo sasa wameichukulia juu.
Ai.
Saa hii hata kesho kesho kutwa utasikia watu wanaandamana pale Central. Mimi nataka niwaambie, if you want to demonstrate, demonstrate with some strategic reasons ya kwamba hata Mkenya mwenye ako wapi, imagine the whole country ilikuwa inafanya kazi. Mtu anasema hadi jana ilikuwa holiday. Holiday ya nani? Kila mtu alikuwa kazi jana. Polisi walikuwa kazi yao, walimu walikuwa kazi yao, watu wa mjengo walikuwa kazi yao, kila mtu alikuwa, mtu mwenye hakuenda kazi jana alikuwa tu goons. Labda goons ndio polisi walikazia, ndio hao ndio hawakuwa kazi.
Ni hao wengine wenye hawakulipwa.
Kisikia mtu anasema hakuwa kazi, huyo that was a goon. Lakini a real Kenyan alitoka aenda akafanya kazi yake jana mpaka jioni. Na sisi tunataka tuambie President William Ruto, ile kazi ambayo umeanza kufanya Kenya hii, endelea na hiyo kazi. Forget about this petty politics za demonstration. Forget, hakuna kitu hao watu watafanya. And I have discovered that yenyewe kweli nothing they will do. Asanteni sana.